Natamani tufanye mpango kama itakuwa busara zaidi, mimi niende nyumbani, mama anitambue, ndugu anitambue kwa sheria kabisa, ili haya mambo ya kujibanabana haya mimi naona kwangu sasa hivi yananipa ugumu sana. Siwi huru na wewe. Kama hivi nakuhitaji, unaniambia uko unafanya usafi, mama anakubana, lakini nitakapojitambulisha kwenu, nahisi itakuwa rahisi sana mimi kuwa karibu na wewe, maanake hata mama ukimwaga, ukamwambia mama naenda kwa Laki, inakuwa rahisi zaidi, kwa maana ya kwamba mapenzi yetu yanakuwa hadharani kabisa, yanakuwa huru na mimi nakuwa na enjoy sana. Sijajua wewe upande wako labda unaweza ukasemaje?
Ai, mimi na imani lini umziki radha tofauti, menishika pa menishika sha menishika pa baya.
Vipi? Mbona kaja katuangalia afu kakimbia? Vipi unamfahamu?
Simfahamu. Unajua mtaani watu ni wengi, alafu labda kama kuna kitu amesahau. Mimi simfahamu kabisa.
Eti yo, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Eti hakuna mwanamume anayechomoa mbele ya mwanamke. Kumbe ni unafiki. Kumbe mshenzi eh?
Nika, mbona sikuelewi?
Unielewe eh? Utanielewa.
Nika, vipi mbona sikuelewi?
Mwana, sikiliza. Naomba tusichezeane akili. Usinione mimi mjinga. Akili. Kwa hiyo wewe na familia yako ndo mnasababisha mahusiano yangu mimi na Laki yaendelee kuwa mabaya. Si ndio? Halafu unatoka hapo unakuja kuniambia sijui fanya hiki fanya hiki, kumbe unafiki. Kuna kuwa mnafiki kiasi hicho? Wewe si ni rafiki yangu kabisa. Sijategemea.
Yaani Nika, mpaka sasa hivi sijakuelewa unamaanisha nini? Hebu ninyoshie maelezo.
Mwana, nimemkuta pale mtoto wa dada yako wamekaa na Laki. Unataka kusema hujui kinachoendelea?
Yaani wewe Nika, unanihukumu kwa vitu ambavyo mimi sivijui, sielewi wala sina moja ninachokijua kusema ukweli. Nika. Nika.
Ai, mimi na imani lini.
Nika, habari za muda huu?
Nzuri, vipi?
Nilikuwa nimeenda sokoni kununua mboga, nikaona nawe nikuchukulie. Kwa kama utojari, naomba upokee.
Asante.
Basi sawa, nami nakutakia usiku mwema.
Kwako pia.
Alafu mbona kama uko sawa?
Hata usijali.
Kama kuna tatizo unaweza kuniambia, kwa sababu mimi ni rafiki yako, ni jirani yako, kwa hiyo tunaweza tukasaidizana mawazo. Na kama kuna shida yoyote ile tukaimaliza.
Chaido, ni usiku sana sasa hivi. Kama hutojali nilikuwa naomba tuongee kesho.
Basi sawa, nakutakia usiku mwema.
Okay, basi kwaheri.
Nika, kama utojali, naomba unipatie namba yako ya simu, kwa sababu kesho nitakuwa nipo darasani, ili utakapotaka kukutana tuwasiliane kwanza.
Sawa.
Sawa, asante.
Asante.
Nakutakia usiku mwema.
Kwako pia.
On your mind, on your mind. Only, only, only you. Only, only, only you two. Only, only, only you. Only, only, only you two. Only, only, only you.
Niso, unajua toka siku ya kwanza kabisa nakuona niligundua wewe una akili sana.
Kwa nini?
Mimi ni miongoni mwa watu waliokulia kwenye maisha magumu sana. Nilikosa marafiki, watu wa karibu. Kwa hiyo nilivyoona akili yako tu nikawa nimegundua kuwa Niso wewe una akili sana.
Kani yangu. Sasa mimi unaninunulia kachori unaniona mimi na njaa sana. Au unione mimi mlafya? Friji langu aligandishi ni uponze tu au sio?
Hamna Niso. Unajua vitu vya msingi kabisa kwa sisi binadamu, ukiachana na kuvaa, malazi, kula ndio kitu cha muhimu sana kwa sisi binadamu. Na ndio maana nafsi yangu mimi nikajisikia nikununulie wewe ili mradi tu ule, ili nafsi yangu isiuzike kabisa.
Anko, nisikilize. Naomba uniache kwanza nile. Alafu nikimaliza kula nishashiba. Ndio tutapiga stori zako hizo za upuuzi. Alafu anko, hizo stori zako hizo za majonzi majonzi, mimi sizimind. Weka mwana stori nyingine lete.
Niso, unajua kwa nini upo karibu yangu saizi?
Hapana.
Unajua kiumri wewe ni mdogo, kiumbo pia wewe ni mdogo sana, lakini akili yako ni pana sana. Yaani una utambuzi na unameza vitu kwa haraka, yani unajielewa. Akili yako ni kubwa sana, na ndio maana mimi nipo karibu yako sasa hivi. Niso, mimi na wewe nahitaji tuwe marafiki. Kuhusu hizo chipsi, juisi, sijui chochote unachokitaka, mimi nitakununulia, wala usijali kabisa.
Katika maneno yote uliongea, sasa hilo ndo neno. Kwa mwanangu nataka uniambie mimi nikitaka kuku, chipsi, vyuku vyuku unaninunulia. Kwani jina lako unaitwa nani?
Unajua mimi naitwa Lucky.
Ewa. Lucky Shauria. Lucky Shauria. Anko, kuanzia leo micha wako.
Au sio? Niso. Na ndio maana nakupenda sana Niso. Safi sana.
Niso umeanza kuniuzi. Dogo Janja umeanza kuniboa. Na jana nilikutafuta sana. Nikafika mpaka kwenu. Ila nilichokiambulia kwenu matusi, kashfa, ninakuharibu wewe na kufanya uwe kayumba. Vya nini vyote hiyo? Nakumbuka wakati tunaanza urafiki tuliahidiana nini mimi na wewe? Nilikwambia kitu cha kuzingatia masomo.
Mbona imekuwa hivyo?
Sawa, nikuelewe, nisamehe rafiki yangu.
Nashukuru kwa kujitambua. Kumbe unajitambua. Ila kuna muda tunanipimaga akili yangu. Ila si kujichanganye. Utajua upande wangu wa pili upo vipi.
Hivi Pakatozi, nikuulize kitu. Shauri unampenda kweli?
Swali gani hayo Niso unauliza? Fikra unatambua ninavyompenda yule mwanamke na kumjali na kumthamini. Nimeacha mambo yote kwa ajili yake. Mbona unaongea vitu vya ajabu? Au unataka nikushushe vyeo askari wangu?
Hebu nisikilize mimi. Mimi kuna kitu nigundua kwamba Shauri yao ya kufai. Sema mwanangu, kuna dili. Kuna mtoto wa chuo huyo. Pisi, mtoto bado mbichi, to kwanza anaingia chuo. Sema mwanangu, mwanangu usikonde, wewe Shauri ya kupita tu. Kani demu ipo peke yake. Sasa mwanangu nisikilizie hapo hapo. Kama dakika 5 tu hivi. Naenda kuchukua huyo mtoto. Mtoto bado mbichi. Mafuta mafuta hivi. Oh mwanangu usikonde mwanangu.
Sikupingi jambazi langu.
Mama, mama, mama.
Niso. Nani huyo?
Wewe blaza, mbona mapepe wewe? Blaza ujishikilia yake ya Mungu. Alafu una tamaa, afu tamaa zako je hata kokonto. Wewe si unataka demu, demu si huyo hapo, papara za nini wewe? Huyu jamaa wangu huyo, nishakukosa au tena ndo zinakusumbua tena. Kuku wa kwako unashika manati ya nini? Sasa blaza, mimi naondoka. Mzigo ni wa kwako. Utasafirisha au utazika? Kula chuma iko.
Wawe.
Samanini ndugu zangu, mitaa hii mimi ni mgeni na shida yangu mimi, kuna mtu namtafuta anaitwa Masalu.
Masalu yupoje?
Mtu mwenyewe alivyo ni mweusi na anapenda kunyoa pembeni, sijui mnaweza kumfahamu.
Ni yeye huyo.
Fundi.
Binduki?
Fundi, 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 fundi.
Makuti?
We mboga za majani, mchicha, bamia, mlenda hiyo.
Hizi taa ulizoniwekea hapa mbona haziwaki?
We machoma chakavu tunanunua, machoma chakavu tunanunua, mboga za majani, mchicha, mlenda.
Asa taa ambazo zilikuwa za usahihi za kuweka hapo zilikuwa ni zipi sasa?
Si nimenunua taa 4 kabisa nikakuwekea juu ya meza. Na ile extension ambayo ilikuwa hapa juu ya meza iko sehemu gani?
Sikia kaka, iangalie hapo ndani vizuri itakuwepo tu. Oya, hatumjui huyo. Tuondoke mwana.
Dachi.
Ndio mimi Masalu.
Mbona unakuja bila ghafla ndugu yangu? Eti ghafla. Mbona unakuja bila taarifa ndugu yangu?
Da, we acha tu ndugu yangu. Nimezunguka mtaa mzima. Hujulikani ndugu yangu, hujulikani. Ila namshukuru Mungu tumeonana. Yaani kama bahati vile.
Karibu sana ndugu yangu. Lakini hapa nimetoka nyumbani, nilikuwa napeleka hela za watu pale ofisini. Mimi naona hakuna kitu haribika. Twende tupeleke begi nyumbani, afu tuongozane wote.
Usijali ndugu yangu, hapa ni nyumbani.
Tuondoke ndugu yangu.
Samahani. Samahani. Tunajua mambo yetu.
Twende nyumbani. Ndio umefika tu ndugu yangu.
Nikachukua hata contact. Tunaelewa tena. Dada. We dada. We mrembo. Dadangu mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Dadangu, cha kwanza mimi ni mgeni mtaa huu. Nilikuwa na ndugu yangu pale. Ulivyopita, yani sio siri, kuna kitu ndani ya moyo wangu kama umekiiba vile. Kimenipa msukumo mpaka kukufuata hapa. Cha kwanza napostika. Sasa dadangu, ngoja nikwambie kitu. Mrembo. Mimi nimekupenda. Nataka tutengeneze familia mimi na wewe, kama utojali. Mimi niitwe baba, wewe uitwe mama. Na tutafanya mambo mengi sana ukiwa na mimi. Naomba uniamini.
Hivi wewe kaka, una akili kweli wewe? Yaani kuniona leo tu unasema umenipenda, unataka kunioa. Unachekesha kweli. Haya sawa, kama ni mgeni tutaendelea kuonana.
Ai, mimi na imani lini umziki.
Kama ilivyo kawaida ya mahakama, inatoa hukumu kwa yoyote aliyokuwa na makosa.
Lakini tulikubaliana siku mbili hata bado sijaisha kaka.
Usinipangie masharti katika pesa yangu. Sasa chagua kitu kimoja katika hivi vitatu. Unipe pesa yangu, unipe mzigo wangu, ama nitoe hukumu. Mzigo wangu unao?
Hapana.
Pesa yangu unayo?
Sina pia.
Sasa kinachofuata
hukumu.
Sasa sikiliza. Napotoa hukumu yangu sitaki uchangie neno lolote.